Dick Sound baba, niliwaambia Dick Sound ndo mtu pekee ambaye anaweza kubadilisha hata Corolla ikabadilisha ikawa hama. Angalia mashine hii hapa. Baba leta mbele. Sogea nyuma. Mchako usiguse gari yangu. Tokota. Lete baba. Lete baba. Lete. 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 Lete, angalia mnyama huu hapa. Aisha bana. Bonge moja la bampa, lete baba. Ah, chekilimu. Ah, we Dick Sound wewe. Abana. Wengine wanajaribu sana kwa Dick Sound, nashukuru sana. My brand new car, brand new ambayo nimeifanyia pimp, iko pimped. Au sio bana?
Gari gani Baba Levo?
Ni Harrier Lexus Harrier. So, kuna Harrier na Lexus Harrier. Hii ni Lexus Harrier. I like it. Na nimeifanyia, imefanyiwa, ameipimp Dick Sound. Chapa limu, chapa kila kitu, angalia kila kitu kinang'aa. You see that? Angalieni jamani. Machawa. Machawa, hii gari ni kwa ajili ya mtoto wangu anaitwa Platinum. Naitwa Baba P, mtoto wa Diamond Platnumz de Baba Lukuga. Babu yake ndo kamnunulia hii kwa lengo la mjukuu wake awe anaendea kliniki. Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz, okay?
Babu P. Mashine hii hapa na tumepeleka kwa Dick Sound kwa ajili ya kuhakikisha inakuwa iko pimped ili mtoto wangu akiwa anaenda kliniki aende kwenye gari nzuri aina ya Harrier, Lexus Harrier. Thank you.
Ina thamani Njoo Baba Levo basi kwanza.
Jordan.
Njoo tumalize kwa tupige story.
Mnasemaje?
Gari hii ina thamani ya kiasi gani?
Paka hapa ilivyo unavyoiona hapa sasa hivi milioni 42.
Milioni 42.
Milioni 42. Yenyewe nimenunua milioni 36. Ukipimp na kila kitu, vitu vyote vilivyopimpiwa humo ndani ni milioni 42. Milioni 42. Ni chawa gani anaweza kununua gari milioni 42? Wanatembelea magari ya hovyo, magari mengine gari unaweza kujua inapakia mikate. Sheteo hanangwa.
Kwa hiyo Baba Levo, hii imenunuliwa na Diamond au umenunua wewe mwenyewe? Kwa sababu hatukuelewi.
Amenunua babu yake na P. Diamond Platnumz. Alichokifanya Diamond amenipa dola 15,000 ambao ni kama milioni 30 na kitu, na mimi nimeongezea kilichopo kwa ajili ya kumsupport mjukuu wake. Pamoja na kuibiwa zaidi ya bilioni 4, bado anaweza kutoa zawadi kwa mjukuu wake. Aina, usiguse gari yangu mchaga. Tukoje kukorofishana. Unajua wewe hauna gari mwe humfanya kazi wasi. Usiguse gari yangu. Nadhani mnajionea wenyewe na bado hatujaingia ndani. Nataka kuona ndani Imbobo namna ambavyo Dick Sound mnyama alivyokuwa mbaya.
Amwambia fungua kioo, fungua kioo.
Ngoja nishike kioo.
Fungua kioo ya.
Dada shuka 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 kwenye gari. Shuka shuka. Huyu dada wa Dick Sound tok. Mwe. Angalieni ndani.
Baba Levo, nitarudi na gari yangu.
Angalieni unyama.
Nitarudi na gari yangu.
Angalieni unyama jamani. Mambo ya Gucci. Angalia radio dada Dick. Angalia anaitwa Dick. Hebu angalieni vitu jamani. I'm so happy. Yes. I'm so happy. I'm so happy. Niseme na kwanza mtu wa kwanza kumshukuru
Weka huko nje.
ni Diamond Platnumz, babu yake na P kwa kuweza kunisupport kwenye hili, lakini mtu wa pili kumsupport ni kumshukuru ni Dick Sound Engineer. Unajua sio kila mtu unaweza kumpa gari akakuletea gari nzuri, au sio bana? Watu wengine ukiwapa magari wanaleta vitu vya hovyo na wanaenda kupimpu. Nimejaribu sehemu nyingi tofauti tofauti, huwezi kupata mtu anaipimp gari ikawa na muonekano huu, au sio bwana? So thank you very much, na Mungu awajalie wote ambao wamekuja hapa kunisupport pamoja na Dick Sound pamoja na Diamond Platnumz da baba babu yake na P. Naombeni mniache niende kwenye mambo yangu ya mizagamuo. Wewe dada wa Dick Sound?
Sawa swala mwisho Baba Levo. Hii sio gari yako ya kwanza kumiliki. Tumekuwa tukiona ukiwa unamiliki gari nyingi sana.
Mpaka sasa hivi nina gari 4.
Lakini umekuwa na tabia ya kuweka gari zako bondi.
Sawa. Gari ukiweka, ngoja nikwambie kitu kimoja, wewe hujajua. Hata wafanyabiashara wakubwa wanaweka bondi viwanda, mtu anaenda kukopa kwa kutegemea kiwanda. Au sio bwana? Si anakuwa amekiweka bondi kiwanda. Sema tu kwa sababu ni kiwanda wewe ndio unakuwa hujui. Ningekuwa nachukua gari za watu naweka bondi, sawa. Lakini gari nimenunua mwenyewe au nimenunuliwa na kama hivi babu pia amenisupport. Ina ubaya gani? Gari yangu kimfaacho mtu chake jamani, ina ubaya gani? Sasa hivi nina gari 4. Hata nikiweka vipi, nikiweka vibado magari mengine yapo yanabaki yamepaki 1. So I'm so happy.
Gari inaonekana kama imekutoa wengi sana na wakati una magari manne. Kwa nini?
Hii gari imenitoa wengi kwa sababu moja tu, namna ambavyo imepimpiwa na Dick Sound. Unajua Harrier ziko nyingi. Humu Wasafi humu wanaomiliki Harrier ziko kama 4 au 5. Zina sura mbaya, unaweza kujua ni imekaa juu imechongoka pua, unafikiri Snake the Mark Shadow. Yes, Ricardo Momo ana Harrier, bosi Jamali ana Harrier, na Adela Tilia ana Harrier. Zote ni mbaya. Hii Au sio bwana? Hii ni kali sana kwa sababu imepimpiwa, imetengenezewa mabampa mazuri na kila kitu ndani, unyama, perfume na kila kitu. Thank you very much Dick Sound, endelea kuwanyoosha baba. Thank you. Naomba
Baba Levo, pengine mtu anaweza kujiuliza Baba Levo, hii ni gari yako ya ndo ya tano ama ni ya nne?
Njoo kwanza bwana, mbona haraka?
Hii ni gari yangu ya tano.
Ya tano.
Nina gari nne.
Hizo zingine ni gari gani?
Nina Mitsubishi mbili zinafanana zote ni Outlander, lakini nina Wish au sio bana, na nina Crown. Kwa hiyo hii inakuwa ni gari ya tano. Na
Inaonekana unawaponda sana machawa wenzio. Ni kwa nini? Hata juzi tumeona umepata balozi.
Hawana hela. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawana hela. Na wapeni tu exclusive hapa. Sawa. Kuna chawa mmoja anajenga nyumba hapo Kigamboni. Hata itambulisha muda sio mrefu. Anajenga gorofa moja ambayo kiuhalisia kwangu mimi kile kigorofa ndo nakitumia kwa mafundi wangu kuhifadhia vifaa. Hata izindua hapa atakuwa na mbwembwe kama za Msechu. Lakini ninachofurahia bwana Mwijaku atakuwa amemzidi Peter Msechu. Kwa sababu Msechu nyumba yake ni ya chini, yeye atakuwa mjenga gorofa moja. Baada ya hapo sasa mtakuja kwangu kuonyeshwa nyumba ya chawa tajiri inatakiwa iweje. Muda sio mrefu atazindua hapo. Ataifanya mbwembwe na kila kitu. Nitamuonyesha kwamba mdogo wangu wewe kwangu bado tulia. Au sio bwana? Na yule mzee wa binzari nyingi na yeye tumempromote naye anakuja anapata hii biashara. Mimi nimewasaidia watu wengi. Natakiwa nipate tuzo yoyote ya kuwasaidia watu ambao walikuwa wanazurura zurura, wamebadilika sasa hivi wanakuwa wanapata fedha. Au sio bwana? So that is. Kwa hiyo mimi nataka nikuhakikishia 100% hakuna chawa yoyote katika nchi hii anaweza kuwa na hela kunifikia. Hayupo.
Sawa Baba Levo. Tuliona juzi Simba amesema amepoteza bilioni 4, lakini Harmonize wakati yuko Kenya amesema na yeye kapoteza bilioni 4 na bilioni 7, yes. Na alikuwa na lengo la kufungua media, akasema hizo ndo kapoteza, na media ilikuwa ni Wasafi. Wewe ndo mfanyakazi wa Wasafi. Kwanza tuambie, imeanza issue za wasanii kupoteza bilioni bilioni.
Yes.
Hizi ni kweli au zimekuwa propaganda?
Kwanza tunampa pole sana Harmonize kwa kupoteza bilioni 7, na kama alikuwa anataka kufungua Wasafi aendelee na hiyo process zingine, atafute zingine. Diamond Platnumz amepoteza bilioni 4 kwa ajili ya kununua private jet, na tunaona ni mtu ambaye anapanda ma private jet, anaendelea na kwa kukodisha. So tunaona ni mtu kweli alitakiwa kununua private jet kwa sababu tunaona anatumia hela nyingi kuweza kupanda. Na nataka niwaambie wasanii, nawapa onyo wasanii wote wa Tanzania, maji anayowapeleka Diamond Platnumz ni maji marefu. Kuweni makini. Maji haya ya kukodisha private jet, kwa mwezi unakodisha mara mbili mara tatu, unalipa zaidi ya milioni 100 na kitu. Ukiyafata bwana Harmonize utafilisika, ukiyafata Vanny Boy utafilisika, ukiyafata Marioo utafilisika. Huyu mtu Mungu ashamjalia, ashampa riziki kubwa. Mnabidi mumrespect ili mwisho wa siku myapate matunda kutoka kwake. Au sio bwana? Leo hii unamwona Diamond Platnumz amepoteza bilioni 4, lakini bado anaweza kunipa mimi hela, kuniongezea hela niweze mambo makubwa. Amechukua tuzo mbili, amechukua tuzo ya msanii bora Afrika Mashariki, amechukua tuzo ya msanii bora Afrika mbele ya Asake, mbele ya Burna Boy. Mnajifanya kama msemi, mnaenda kuzungumza mambo ya bilioni 7 za uongo. Waongo wakubwa. Msinichafulie na nili yangu wewe.
Kwa kumalizia Baba Levo.
Unataka nini?
Uliza swali, maswali yako mengi.
Sawa sawa sawa.
Unataka nini?
Wewe tulia Baba Levo.
Sawa, umesema una gari tano au sio bwana?
Yeah.
Hii hapa ni kwa ajili ya P, kwa ajili ya kuendea kliniki.
Yes.
Pengine unaweza ukatuelezea hizo gari nyingine zinatumika vipi ni?
Kuna gari ambazo zingine ziko nyumbani. Kuna moja ambaye alikuwa anaendesha Marubi kabla ya kumletea hii ambayo atakuwa anaenda na P kliniki, na kuna nyingine ambayo nilikuwa naendesha mimi, na kuna nyingine ambayo kazi yake yenyewe ni bondi kurudi, bondi duka, bondi kurudi. Kazi yake ni kutafuta fedha. Ile gari aina ya Wish.
Sawa, Baba Levo, pengine mtu anaweza kujiuliza Dick Sound ameipimp hii gari, kaipimp kwenye nini? Kwenye mziki, kwenye rimu ama kwenye nini?
Ya kwanza kabadilisha. Jo, dada wa Dick Sound njoo hapa. Huyu ndo atatuelezea vizuri. Dick Sound ana kimodo pale jamani, hawa vimodo kama msanii wangu mpya kama Colin. Njoo huku sasa. Umeona hivi? Pita huku uje. Dick Sound alichokifanya humu ndani. Huyu dada atatuelezea, huyu hapa kutoka Dick Sound. Hebu naomba uoneshe kwanza logo Dick Sound. Hii logo. Ehe, mmefanya nini na nini? Waelezee hapa.
Hujalipa nini? Mbona promo?
Waelezee hapa.
Cha kwanza amelipa, ni kujibu.
Yes.
Amelipa pesa nyingi sana. Dick Sound tumepimp hii gari.
Yes, waambie.
Unajua watu wengi wamezoea kuona Harrier kwa muonekano wa kawaida yani.
Ni kweli.
Sasa hivi tuna muonekano mpya na tunaweza tukafanya zaidi ya hapa, na sio kwenye Harrier tu, gari zote tunafanya. Kwa gari ya Baba Levo tumepimp mziki, tumepimp bumper huko mbele kama mnavyoona.
Okay.
Kuna huku hivi na ndani.
Ta rim.
Taa, rim pia kama mnavyoziona hizi rim.
Tutazichukua kwenye cutaways.
Umeona rim hiyo?
Hizi hapa.
Tutazichukua.
Yes. Kwa hiyo kila kitu kiko Pimped. Viti vya ndani, sehemu ya kukaa, seat cover, kila kitu.
Seat cover.
Yes.
Sawa Baba Levo, turudi kwako sasa.
Yeah.
Baba Levo, tumeona leo umeposti, umesema msanii wako wa kike, umetoa onyo kwa wasanii wa kike wote Tanzania, Nandy, Zuchu, Fina na nani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umesema ni balaa, waikae makini.
Yeah.
Sasa tuambie, huo msanii wako ni wa vipi baba, Rihanna au Beyonce?
Kwanza naomba niwaambie, wala sitanii, na naomba tu niwaambie ndugu waandishi wa habari, sina utani kwenye hili. Msanii yoyote wa kike kuanzia sasa hivi, kuanzia wote wa level ya juu mpaka wale ambao ni chipukizi, kuanzia Zuchu, maana Zuchu ndio msanii namba 1 sasa hivi Tanzania. Nandy au sio bana, Fina, sijui Ruby, sijui nani, wanatakiwa kuwa makini zaidi kwa ingizo hili jipya la msanii anaitwa Colin, ambaye soon nitamtambulisha kabla msanii wa Diamond hajatambulishwa. Nataka nimtambulishe, na ikiwezekana kama msanii wa Diamond ni mwanaume, niwaunganishe wawe wapenzi. Wawe wapenzi ili kupitia promo ya Diamond na msanii wangu waende. Hiyo ni kweli. Sasa unanipangia. Msanii ni wangu. Nitahakikisha natengeneza mazingira msanii wa Diamond na msanii wangu wakutane, wawe wapenzi ili watrendi kwa pamoja, waondoke. Tutegemee promo ya Diamond iende na msanii wake na mpenzi wake, na mimi nikiwa momo chao tunaondoka.
Lakini kama msanii wako akawa hana upepo wa kutrendi itakuwaje?
Nani atakuwa upepo?
Msanii wako.
Msanii wa Diamond atakuwa
Au kama labda msanii wa Diamond wa kike.
Atakuwa shoga yake, mashogoroti watakuwa ni watu wa kuchamba umbea na kila kitu.
Kuna watu wanauliza Baba Levo, unawezaje kupata endorsement na huna management? Yaani hawajawahi kuona ukitangaza management. Hawa ndo watu wana.
Na ni kweli watu wengi wanasema management yangu ni mimi mwenyewe, nimekuwa nikipatanisha lakini inachosha kidogo. So soon nitatambulisha kampuni yangu mpya ambayo itaweza kuwa manage mpaka hao machawa wengine watakuwa wako humo ndani kwa ajili ya kufanya promotion.
Unaonaje ukimtumia Oscar Oscar akawa manager wako?
Niende kamchukue mlevi yule. Hivi una akili Oscar Oscar ndio awe manager yangu mimi? Mtu anakunywa mapombe kuna muda anakaa mpaka
Lakini Baba Levo, kipindi cha nyuma uliwahi kutambulisha wasanii, alikuwa ni msanii wa kike anaitwa OT kama sijakosea. Lakini pia kuna msanii mwingine wa kiume alitoka Kigoma.
Yeah.
Mwisho wa siku tulikuja kuona kama vitu viliishia hewani.
Yeah.
Lakini pia this time around unakuja kumtambulisha msanii mwingine.
Ni kweli.
Uone kama Baba Levo unatuigizia fulani kuwatambulisha wasanii.
Na nakubaliana na wewe, nitambulisha wasanii, nimtambulisha OT na nilijaribu kumsaidia kwa nguvu zangu zote. Lakini baadaye alikuja kubadilika kutoka yeye akawa sasa hataki kufocus kwenye muziki, kuna vitu vingine ambavyo anafocus navyo. Nimemwekea, nilimlipia sehemu ya kukaa, nyumba na kila kitu, nikamwambia kaa ndani, fanya muziki, andika mashairi, nikampa madensa, matrain kwa ajili ya kumfundisha kucheza na kila kitu. Lakini akiondoka anaondoka saa 10 jioni, anarudi saa 12 asubuhi, yuko mbui, amechoka, analala, hawezi kufanya mazoezi. So huwezi kuendeleza kuweka hela kwa mtu ambaye yeye mwenyewe hajitumi. Tunataka mtu anajituma ili uweke hela, kwa sababu unavyoweka hela unategemea kwamba hela zako kuna siku zitarudi. Lakini kama mtu yeye mwenyewe unamuona huyu hataki kujituma, hataki kujiweka katika nafasi, huwezi kuendelea kupush, huwezi kusukuma mawe. So huyu binti nimemleta ni mtu ambaye nimemtoa uswahilini sana, ni mtu ambaye ame struggle, ni mtu ambaye baadaye mtakuja kujua historia yake, atakuja kuhadisia yeye mwenyewe. Kwa naamini huyu ana njaa zaidi kuliko hao wengine. Umeelewa vizuri?
Hapo Baba Levo, kuhusiana na OT, nakumbuka tulifanya interview na OT, kuna vitu ambavyo alizungumza, alisema kuwa kuna ukaribu zaidi ya ubosi kati yako wewe na yeye.
Yeah.
Na pengine watu wakahisi kwamba pengine mlikuwa wapenzi au mliingia kwenye mahusiano na pengine ilisababisha nyinyi kukorofishana katika uendeshaji wa biashara yenu. Vipi kwa huyu msanii mwingine wa kike? Watu hawawezi kuona kwamba Baba Levo pengine una interest zako zingine binafsi ambazo
Ngoja nikwambie kitu kimoja, wasanii wote ninaofanya nao kazi ni wamama watu wazima, ni watu ambao wanajua maisha. Tena mbaya zaidi OT ana mtoto tayari ashazaa mtoto. Huyu msanii ambaye ninamtambulisha pia naye pia ana mtoto tayari ashazaa mtoto na watu wengine. Kwa hiyo ni wakina mama watu wazima. Kwa hiyo ikifika swala kama la mapenzi, ina maana ni makubaliano, wewe na yeye mkikubaliana, mzagamuo ukafanyika, ni mzagamuo.
Wewe na yeye.
Au sawa bana, ni vitu vya kawaida.
Inawezekana lenyewe.
Umeelewa vizuri? So haiwezi kuingiliana kwenye kazi. Umeelewa vizuri? Diamond na Zuchu umeona kabisa ni mambo yanaendelea huko, kalikwenda kakarudi, ni raha mustarehe. Na mimi hawa wengine kama mtu akinipenda akaniambia ananipenda, ni mimi sasa ni kuangalia, je, inawezekana? Kwa sababu mimi nina mke na marubi na watoto, mama P.
Akitaka utakubali.
Ndio ya pesa inabidi kama binti kama msanii anakutongoza mimi, inabidi sasa uangalie, je, Upepo wa Mama Ruby itakuwaje?
Baba Levo, ile hapa kwangu la mwisho bwana.
Nabii.
Last time tulikuona umeenda, I think ni kwenye casino, ukakutana na Konde Boy Jesh, lakini pia ukakutana na RAYVANNY, ukawaunganisha mkapiga picha love.
Yeah. Yes. Yes.
Lakini hatukupata muda wa kupiga story na wewe. Tuambie ilikuwaje mkakutana na Harmonize na mna ugomvi, tunajua imekuwaje.
Sisi tunakutana hapo kasino kwenye mambo ya kamari, ni kamari tu. Unajua tuko kwenye mambo ya kamari, tumekutana pale. Tukishapigwa tukakutana toka nje sasa kuja katika mambo ya majadiliano kuona nini kinachoendelea, kwa sababu mimi sioni kama Harmonize ana tatizo lolote. Nimekaa naye, nimeongea naye na nimekaa tena Diamond Platnumz. Diamond ashaniambia mimi kwamba bana, kuna siku moja atakaa nao vijana wake wote kwa pamoja, awape ushauri namna bora ya kuweza kukanyaga, kwa sababu anaona wametoka kwenye lebo lakini hawafiki ile level ambayo yeye alikuwa ameplan kwenye kichwa chake kuwafikisha akiwa ndani ya lebo. Sio kama mnanielewa vizuri. Yeye kuna plan alikuwa amepanga kuwafikisha wasanii wake wafike level fulani, lakini sasa ameona wametoka lakini bado hawafiki kwenye ile level. Ameniambia mimi Diamond kwamba natamani siku moja nikae nao vijana niwape ushauri kama baba yao.
Kwa hiyo tutegemee siku moja kuona wote.
Na mimi ndo nitawaleta. Mimi si inshallah, mimi nitawaleta. Tawaleta. Anajua kwamba kuna wengine bado wana vinyongo, wana chuki na mimi, lakini Diamond yeye ni baba yao. Kwa hiyo hawawezi kumwepuka. Kwa hiyo tawaleta na watakaa naye, wataongea naye, atawashauri ili waweze kukanyaga sehemu bora.
Ose, Baba Levo, hem tupige round hapo kwenye gari.
Naomba niendeshe gari yangu.
Boda boda kwa heli.
Barabara kwa heri.
Ali.
Naomba mfungie mlango hapa.
Sasa Baba Levo, tulie usije na maspidi sasa. Tuna rekodi. Tulia maskani. Bado unaingia, una haraka gani? Hii ya kwetu kaka.
Mchaga. Mchaga.
Hapo.
Njoo mwanangu.
Hapo chomoa. Angalia gari za watu baba.
Nipe.
Rimu hizo. Ndio unaondoka hivyo Baba Levo.
Basi jamani, kwaherini.
Tayari baba. Tayari. Au baba tulia kwanza. Zima.